Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hii inahusiana na upande wa soka ambapo kocha mpya wa Real Madrid Zinedine Zidane ni kwamba ametoa kali baada ya kutinga jinsi wakati wa utambulisho rasmi kwa uongozi wa timu hiyo siku ya Jumanne. Sasa tukio hilo ni kwamba limeonekana kuwashangaza mashabiki wa klabu hiyo wakihoji iweje avae nguo ambayo si nadhifu kwenye tukio la muhimu la kurejea kuifundisha timu hiyo kwa mara nyingine tena. Sasa suruali ambayo alivaa Zidane iliacha maswali mengi kwa watu waliohudhuria na kuitazama hafla hiyo ya utambulisho wake mpya kama kocha wa timu hiyo ya Real Madrid. Jambo hilo limefanya mashabiki wa klabu hiyo kuibua mjadala kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki walikwenda mbali zaidi na kusema kwamba kocha huyo amejiharibia heshima yake aliyokuwa ameitengeneza kwenye jamii kutokana na kuvaa jinsi hiyo kwenye tukio kubwa kama hilo. Mapema siku ya Jumatatu ni kwamba kocha huyo Zidane, Zinedine Zidane, ni kwamba alikubali kurejea kwenye klabu ya Real Madrid ambayo ni miezi takriban 10 tangu ajiuzulu kuinoa timu hiyo. Bila kuficha wala kumunyamunya maneno, aliyaweka bayana kwamba alikuwa sahihi kabisa kujiuzulu, lakini kwa sasa akili yake imeelekea zaidi kwenye klabu ya Real Madrid, namna ambapo atakavyoifanya ili iweze kuwa bora zaidi. Pia vile vile alisema kuwa akipokea ofa mbalimbali lakini ameamua kuzikataa na kuungana na kurejea Real Madrid. Ni kwamba ndani ya hiyo miezi 10 ni kwamba kuna ambapo alijiuzuru kuifundisha timu ya Real Madrid, ni kwamba alikuwa akipata ofa tofauti tofauti, lakini still akaamua arejee Real Madrid kwa ajili ya kuinoa timu hiyo. Sasa akizungumza siku ya Jumatatu ni kwamba amesema kwamba uamuzi wake wa kuondoka klabuni hapo baada ya kutwaa taji la ligi ya mabingwa Ulaya mwaka uliopita ulikuwa sahihi kabisa. Sasa mipango ya kocha huyo ni kuhakikisha kwamba mafanikio ya Real Madrid ni ya makubwa kwa kiwango kingine tofauti na ilivyo sasa, ambapo pia vile vile amekuwa akipitia kipindi kigumu sana kutokana na kuvumilia na kuvuliwa ubingwa wa timu hiyo nchini barani Ulaya. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala zima la watu kuanza kujadili na kuzungumzia suala la Zidane kuvaa jinsi siku kubwa kama hiyo ya kutambulishwa kama kocha mpya wa Real Madrid. Je, ni kweli ni kitu kizuri kufanya hivyo, kuvaa jeans, au ni sawa au si sawa? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile ili usipitwe na update kibao kama hizi, hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usimisi kila post tunaodondosha katika ukurasa, katika channel hii. That's it. Your boys out.